Naam, kwingineko utafiti unaonyesha kwamba watoto wanaopata malezi na lishe bora huwa na nafasi nzuri ya uvumbuzi na tabia nzuri. Mradi wa malezi bora umezinduliwa leo katika kaunti ya Siaya ikiongozwa na mkewe kinara wa ODM Raila Odinga, Bi Ida Odinga, pamoja na mkewe gavana wa Siaya Cornell Rasanga, Rosella Rasanga. Kasim Adinasi na taarifa hii.
Kwa wavulana, wa mama kwa wababa, leo wamekongamana katika eneo hili la Siaya ili waweze kupata mafunzo jinsi ya kulea watoto kwa njia inayofaa. Kulingana na utafiti wa kisayansi ambao uliweza kufanywa, ulizindua kwamba siku 1000 ya kuwa ulimwenguni kwa mtoto inachangia pakubwa sana kwamba huyu mtoto atakuwa mtu wa aina gani atakapokuwa mtu mzima. Ndiposa leo hii katika warsha itakayoongozwa na bibi kiongozi wa chama cha ODM Bi Ida Odinga pamoja na mkewe gavana wa eneo hili Bi Rosella Rasanga watakongamana hapa ili kutakuwa wanawafunza wamama na wababa kuhakikisha kwamba siku za kwanza 1000 ulimwenguni itakuwa ya muhimu sana kwa mtoto yeyote ambaye amezaliwa. Vile vile watazingatia vyakula ambavyo watoto wanastahili kukula, aina ya michezo ambao wanastahili kucheza, na vile vile maneno ambayo watoto wanastahili kuambiwa tangu wakiwa wadogo wanapozaliwa. Nimeweza kuzungumza na washikadau kadhaa wa kadhaa kuhusu umuhimu wa kulea watoto kwa njia iliyo mzuri, na walikuwa na haya ya kusema.
The importance of this day, one, is to be able to appreciate the fact that caregiving is not an ordinary work. They should feel appreciated. And at the same time, it's also to bring men on board, because we have assumed that caregiving is primarily work of women or mothers.
We are promoting caregivers to make local available play items like the ones that I'm having here, so that no caregiver will complain that I cannot have a toy like any other person who is rich. So these play items help the child and the mother to communicate and also to play. So through communication and playing, the mother and the child is able to understand one another and respond as per the needs of the child.
Kutoka hapo sina la ziada ila kukurejesha studioni. Niite Kasim, mwalimu wa Dinasi.